Masanja Television, we do gospel.
Shalom shalom, mtazamaji wa Masanja Television. Leo ndio ile siku ambayo tunaenda kuona ni jinsi gani wale waratibu wa kile kinyang'anyiro cha Watoto Vibes wanaenda kukabidhi zawadi kwa washiriki walioweza kushinda. Basi ni katika jengo hili ambapo tutaingia na kuona mchakato mzima utakavyokuwepo, ile shughuli ya kukabidhi zawadi kwa watoto walioweza kushinda katika shindano hili la Watoto Vibes. Mimi na wewe hatujui nini kitajiri huko ndani, lakini karibu tuone ni nini kitajiri katika tukio hili. Asante sana, endelea kutazama Masanja Television. Sikiaje kuona mwanao Ibrahim kushinda katika mashindano haya na pengine ulikuwa utegemei kama zawadi zingetoka kweli na hatimaye leo umepokea zawadi yake?
Amina, kwa kweli nimefurahi sana na nashukuru Mungu kwamba kwa upande wangu nilikuta kwamba nimewaamini na ipo siku kwamba atakuja kupewa zawadi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa leo, kwa kweli tumethibitisha kwamba kweli zile zawadi zilikuwepo na zimetolewa.
Watazamaji pengine
Mimi naitwa Steven William Muyombela.
ndio.
Ni mzazi wa Rebecca Steven, mshindi wa tatu katika Watoto Vibes.
Unajisikiaje mwanao kushinda kwenye mashindano hayo na hatimaye leo ukapokea zawadi yake?
Najisikia furaha zaidi, sio tu kwa sababu ya pesa, lakini na furaha zaidi kwa sababu kijana wangu ameshiriki mashindano especially kumwimbia Mungu na kumtukuza Mungu. Kwa ni jambo jema kwa sababu ni fungu lililo jema kwake.
Pengine ulitambua kwamba mwanao ana kipaji tangu zamani au alikusurprise tu akaingia kwenye mashindano na hatimaye ukashtukia tu kwamba ameshiriki?
Hapana, huyu mtoto ana asili ya uimbaji kwa sababu mama zake wote ni waimbaji na wengi wameshiriki katika makanisa makubwa kama Mlima wa Moto kwa Mama Rwakatare wakiwa waimbaji wa The Joy Bringers. So ni kitu ambacho kiko ndani kwenye familia. Ushauri wangu ni kwamba ni vizuri kuwa study watoto nini anacho, sababu kila binadamu lazima ana jambo ambalo ana uwezo nalo. So kama unagundua hivyo, basi umpe sapoti na ukimsaidia ni namna gani aenende. Vinginevyo ukimwachia tu anaweza akaenda na njia ambazo sizo, akatumia kivuli kile lakini akaenda nje ya hapo.
Mi naitwa Margaret, ni mmoja wa waratibu wa shindano la Watoto Vibes ambalo ni shindano la kusaka na kukuza vipaji vya watoto Tanzania.
Okay, leo nimekabidhi zawadi kwa watoto hao washindi hao watatu. Pengine yani imeendaje kwanza tukio kama hilo la kukabidhi zawadi limeenda vizuri kama mlivyotarajia?
Tukio kwa kweli la kukabidhi zawadi limeenda vizuri sana na kama tulivyotarajia. Watoto wetu wote watatu washindi, mshindi wa kwanza Ibrahim Heri, wa pili Ibrahim Urasa na mshindi wa tatu Rebecca Steven, wote walikuwepo na kikubwa zawadi zao zilikuwepo, na kwa hiyo tumefanikisha kwa kweli zoezi hili kwa namna ambayo tulitamani lifanikiwe.
Okay, pengine tutarajie nini kwenye, je, kuna msimu ujao tukio kama hili litafanyika tena au nini mmeplan kuhusiana na project hii?
Maono yetu kwa Watoto Vibes ni kuja kuwa shindano kubwa sana. Ukiongelea kipaji cha watoto Tanzania, tunataka kila mmoja afikirie Watoto Vibes. Kwa hiyo season 1 ilikuwa tu ni mwanzo na tunaendelea kwenye season 2 mwaka huu 2018 na tunakuja kwa ukubwa zaidi. Mwaka jana tulifanya mkoa mmoja tu wa Dar es Salaam, lakini mwaka huu tunaendelea kwenye mikoa mingine zaidi. Kwa hiyo watu wa mikoani watutarajie, kuanzia mwezi wa 6 tutaanza mambo ya auditions, lakini hapa Dar es Salaam ambapo ni nyumbani watutarajie zaidi.
Okay, nashukuru sana. Pengine una nini cha kuwashauri wazazi ama walezi ambao pengine wamedharau shindano kama hili?
Ni kweli. Kwanza kabisa wazazi wengi wanaonaga vipaji ni kupoteza muda. Lakini unaweza ukatumia kipaji kumjenga mtoto. Kati ya wazazi ambao tulikopo nao wa washindi wetu wale Watoto Vibes, wanasema kati ya mabadiliko ambayo wameona kwa watoto wao ni ile kujiamini kwao.
Okay.
Yaani ile mtoto tu anaweza kusimama mbele ya watu zaidi ya 100 akaongea, yes.
Confidence.
Unamjengea mtoto ile confidence, lakini pia unampa a sense of purpose, wenyewe wanasema kwamba unampa kitu cha kufikiria, okay, kwamba mimi nina sababu nyingine ya kuishi hapa duniani. Umeelewa? Kwa hiyo kwa kweli wazazi waweze kujitokeza sana sana kuwaachia watoto. Watoto wanajengwa, watoto wanapata kujiamini, lakini zaidi watoto wanakutana na watoto wengine na kujifunza zaidi. Yeah. Na tunaelewa kwamba wazazi pia inakuwaga wakati mgumu sana. Na ndio maana Watoto Vibes tumesema tutaangalia watoto, lakini tutaangalia pia wazazi. Na tuna semina zinakuja kwa ajili ya wazazi kuongea nao umuhimu wa kukuza vipaji vya watoto, umuhimu wa kulea vile vipaji na umuhimu tu wa malezi kwa ujumla.
Okay, pengine tumeona nyimbo ambazo watoto wao wanaimba ni gospel tu. Pengine mmeamua kufanya gospel tu au kuna nyimbo zingine za maadili au tofauti na za gospel?
Watoto Vibes inaangalia maadili. Kuna vitu ambavyo, kuna nyimbo ambazo hazina maadili, hizo hazina nafasi Watoto Vibes.
Asante sana dada.
Yeah, tunashukuru.
Asante.
Ya, naitwa Malega Williams, ni mratibu wa mradi wa Watoto Vibes.
Okay, mmekabidhi zawadi leo hii.
Ndio.
Pengine zoezi limeenda kama mlivyotarajia?
Zoezi limeenda kama tulivyotarajia, hususani
Hakuna malalamiko yoyote kwamba huyu mbona hivi, huyu hivi?
hapana, ninaamini kwamba kila mtu amepata kile ambacho alistahili kupata.
Amina.
Yeah.
Tutarajie nini? Kuna msimu mwingine wa Watoto Vibes?
Ya, msimu mwingine upo. Kwanza kabisa kwa hawa washindi wetu, si kwamba tumeachana nao sasa hivi. Mwezi wa tatu mwanzoni wanaanza mafunzo rasmi ya mziki, na baada ya hapo wataendelea, watarekodi, kila mmoja atakuwa na wimbo wake, na baada ya hapo pia tutaendelea kuwapa malezi kwa upande wa uimbaji au vipaji vyao kwa ujumla kwa muda wa miezi 6. Lakini pia baada ya hapo tunataraji kuwafikia wazazi, kwa sababu wazazi wana nafasi kubwa sana katika kulea, katika malezi na kadhalika. Lakini ukiangalia kwa kiasi kikubwa wazazi, niseme kwamba elimu bado haijawafikia vizuri. Ni jinsi gani mzazi anaweza kulea kipaji cha mtoto, nini wajibu wake kuhakikisha kwamba ile hazina ambayo anayo mtoto inajitokeza na kuleta tija katika jamii. Hivyo tumeanza mfululizo wa semina ambao zinawalenga wazazi, na ya kwanza itafanyika mwezi wa 3 tarehe 26, tarehe 24, samahani. Yeah. Na kuna swali ambalo uliuliza kuhusiana na mwendelezo. Kwa hiyo tunataraji kuwa na season nyingine au awamu nyingine ya shindano la kusaka vipaji ambayo inatarajia kuanza mwezi wa 7 mwaka huu.
Okay, pengine hao walioshinda wana nafasi ya kushiriki tena au kwa sababu ndo imepita hii hawaruhusiwi tena kushiriki?
Ya, kwa hawa ambao wameshiriki, kwa hawa washindi watatu hawaruhusiwi kushiriki tena kwa sababu tayari wanaingia kwenye hatua ya malezi.
Okay.
Lakini wale wengine, kwa mfano, walikuwa na watoto wengi sana. Kuna wengine ambao kwenye usaili hawakuweza kufuzu, kuna wengine ambao walifika 10 bora. Kwa hiyo wale wengine bado wana nafasi ya kushiriki tena, na bado tuko nao vile vile, japo wana nafasi tofauti na hawa watatu ambao wamekuwa ni tatu bora.
Okay, asante sana ndugu yangu.
Yeah. Nashukuru sana.
Naam, mtazamaji wa Masanja Television, hapa ndipo walipokabidhiwa zawadi Watoto Vibes, washiriki wa mashindano ya Watoto Vibes msimu huu wa 2018. Mikoa itakayofuata ni Mbeya na Arusha, kuwa tayari kwa ajili ya kushiriki katika mashindano haya. Basi wazazi, msiwabanie banie watoto wenu, mwape fursa ili waweze kushiriki katika mashindano haya. Basi kutoka eneo hili ambapo walikabidhiwa zawadi Watoto Vibes, yani washiriki wa Watoto Vibes. Mimi jina langu ni Frank Ndoma na sina la ziada kwa niaba ya mpiga picha wangu. Asante sana na kwaheri.
Masanja Television, we do gospel.